Mpendwa msikilizaji, popote unapotusikiliza, ifuatayo ndiyo taarifa kamili ya habari. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeandaa tangu hii siku ya ine kampeni ya taifa kuhusu sheria kwa nchi mbele ya korti ya hukumu ya kimataifa. Ni waziri makamu wa sheria Samuel Mbemba ndiye alijulisha yale wakati wa mahojiano na wapasha habari mjini Kinshasa. Serikali inatamani kutoka korti ya kimataifa mwanzo wa uchunguzi dhidi ya maovu yanayofanyika na Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makamu waziri wa sheria anaomba usindikizaji wa wakongomani wote katika kampeni hiyo inayoanzishwa siku chache baada ya kupata kutoka korti ya sheria EAC kesi kuhusu mashambulizi ya Jamhuri ya Rwanda. Hapa mjini Kinshasa, wajambazi wenye silaha aina mbalimbali walishambulia moja kwa moja usiku wa siku ya tatu nyumba tatu katika mabarabara Kenge, kata Elengesa, mtaani Ngiringiri. Mwenyeji makao amejulisha kama wajambazi wale walipeleka vitu vingi vya lazima na kuumiza watu wane mbele ya kukimbia. Taarifa Blaise Nongala Mayanda, usome mshiriki wetu wa Kindu Florence Kizalunga.
Shambulio la wahalifu hawa ilifanyika mwendo wa saa 2 asubuhi, amesema mmiliki wa jamaa hiyo iliyotembelewa. Walipowasili, watu hawa wenye silaha ambao baadhi yao walikuwa wamevalia sare, walipanda kwenye vibambazi na kuvunja milango ya nyumba tatu kwa zamu na kuchukua vitu kadhaa vya damani pamoja na kiasi kikubwa cha fedha, kama alivyoeleza mwathirika mmoja Emmanuel Movia Diampova. Pia anasikitika kwamba wahalifu hawa walifanya kazi kwa zaidi ya saa 1 bila kuwa na wasiwasi, wakati kituo cha polisi cha kitaifa kilikuwa karibu na eneo hilo. Emmanuel Movia Diampova alibainisha kuwa watu waliojeruhiwa wamelazwa katika kituo cha hospitali kilicho karibu kwa ajili ya huduma ifaayo. Pia alipendekeza mamlaka za jimbo kukomesha hali ya kutojali na kuimarisha usalama wa watu na mali zao.
Mkutano wa amani unaendeshwa tangu mwanzo wa juma hii pa Kibangula, sekta ya Bebe Bahemba, mtaani Kabambare. Mkutano ule uliandaliwa na wazaliwa wa pande hilo la jimbo la Maniema katika lengo ya kurudisha amani iliyovurugwa na makundi ya silaha wa Mai Mai. Kiongozi wa mtaa wa Kabambare wa Lubangi Katuta Albert alipata wakati wa kushutumu maovu ya wanamemba wa makundi yale ya silaha dhidi ya wakaaji wa eneo hilo. Jimboni Kivu ya Kaskazini, shirika la raia linapiga kelele kuhusu kupanda kwa idadi ya wagonjwa wa kuendesha katika maeneo mawili ya afya ya mtaa wa afya wa Walikale, karibu kilomita 200 na mji wa Goma, ni hususa katika maeneo ya afya ya Bilobilo na Mubi. Daktari kiongozi wa eneo hilo la afya anatangaza idadi ya wagonjwa 200 na kufariki kwa watu 17 tangu kujitokeza kwa ugonjwa ule mwezi wa sita uliopita. Kiongozi wa shirika la raia anaomba usaidizi wa haraka kwa kupinga ugonjwa ule. Masemo ya Fiston Misoni yalichukuliwa na kutafsiriwa moja kwa moja na Bernard Nyangi.
Depuis le mois de juin jusqu'à maintenant, nous venons d'enregistrer au moins 17 morts.
Tangu Juni hadi sasa tumerekodi takriban vifo 17 na kesi zingine nyingi zazidi kufuatiliwa.
Il y a beaucoup de cas qui restent encore sous surveillance.
Kesi nyingi hutoka kwenye eneo la madini la Omate lililoko katika eneo la afya la Bilobilo.
Beaucoup de cas viennent dans le site minier de Maté, dans le aire de santé de Bilobilo.
Hadi sasa ni shirika MSF ya Uholanzi pekee linaloingilia kati dhidi ya janga hili, lakini uingiliaji kati huo bado ni mdogo.
Jusqu'à maintenant, l'intervenant pour cette épidémie, c'est l'MSF Hollande, mais cette intervention reste encore minime.
Mahitaji mengi bado hayajafikiwa.
Il y a beaucoup de besoins.
Kesi zinaendelea kupokelewa katika vituo vya afya visivyokuwa na vyanzo vya karantini.
Les cas qui continuent à être reçus dans les centres de santé. Il n'y a pas le système d'isolement. Les malades passent la nuit sous le sol.
Wagonjwa wengi hulalishwa chini, wakati wagonjwa wanaougua magonjwa mengine wanazidi kutishiwa.
Les autres malades dans les centres de santé restent à être exposés.
Tungependelea viongozi wa afya na wale wa kisiasa mtani Walikale kuendelea kuhamasisha mashirika mengine kuwajia raia wa eneo hili msaada.
Nous voudrions que les autorités sanitaires et les autorités administratives pour venir en aide à cette population.
Daktari Bingi Richard, kiongozi wa mtaa wa afya wa Walikale, anajulisha kwamba hali ya ugonjwa ule wa kuendesha inakuwa ya kufadhaisha, hata kama wakuu wa jimbo hawaarifu kuwepo kiserikali kwa ugonjwa ule. Anawaza ni kutokana na matatizo kwa kuwasilisha vifaa vya matunzo katika mtaa wa Walikale. Pabeni katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, Askofu Sikuli Paluku Melchisedek wa dayosisi ya Butembo Beni anapiga yowe kuhusu homa ya kima monkeypox. Katika tangazo ya tarehe 28 mwezi huu wa mnane, Askofu Sikuli Paluku Melchisedek anaomba jumuiya ya maeneo ya Beni, Butembo na Lubero kuzidisha uangalizi na kuheshimu kanuni za afya kwa kupinga ugonjwa ule. Maelezo mengi nawe Grevis Salumu kutoka Beni.
Katika ujumbe wake, Askofu Sikuli Paluku Melkisedek Anakumbusha kwamba surua ya kima ni ugonjwa unaoambukiza sana na unaendelea kujisambaza nchini pote. Kwa hivyo anakazia umuhimu wa kuheshimu pendekezo la shirika la afya duniani OMS wakati wa sherehe za kidini, pia na nyumbani, sokoni, shuleni na hata kwenye shughuli za michezo. Hatua zinazopendekezwa ni pia kuepuka kugusana moja kwa moja na watu wanaozaniwa, kudumisha usafi wa hali ya juu na kuwa pia makini karibu na wanyama waliokufa au vitu ambavyo vinaweza kuambukiza. Askofu anasisitiza pia umuhimu wa kuwapeleka wagonjwa kwa haraka kwenye vituo vya afya na kuepuka maonyo maovu inayoambatana na siasa dhidi ya ugonjwa huo. Tujulishe kwamba hadi sasa hakuna kesi ya surua ya kima ambayo imekwisha ripotiwa ndani ya eneo la Beni, Butembo na Lubero. Beni, Grevis Salumu, Radio Okapi.
Serikali ya jimbo la Haut-Katanga ilitangaza hatua nyingi kwa kukinga wakaaji kutokana na unga mbaya wa muhindi ulioingizwa huko. Ni hususa unga wa aina Africa Milling, Roller Mill and Breakfast, Farm Feed Super Dog Mill, Continental Milling, Shabco Milling, Girard Milling, Busu Milling na Star Milling. Watu wanaombwa kuwa macho wazi na kuepuka kutumia unga wa muhindi wa aina hizo. Taarifa Jangandu kutoka Lubumbashi, usome mwenzetu wa Kindu Florence Kizalunga.
Ili kuwalinda wananchi dhidi ya sumu yoyote itokanayo na unga uliochafuliwa na sumu kuvu, serikali ya mkoa imechukua hatua zifuatazo: kuimarisha hatua za udhibiti katika vituo vyote vya forodha mkoani humo, kuimarisha doria za pamoja za PNC FARDC mpakani mwa Zambia, kupiga marufuku uagizaji wa vifunganishio tupu vya aina nyingine yoyote ya unga, udhibiti wa akiba ya unga katika bohari mbalimbali katika jimbo la Haut-Katanga. Zaidi ya hayo, serikali ya mkoa imewataka wakazi kuacha kutumia chapa na unga ya kibiashara iliyotajwa hapo juu na kufahamisha mamlaka iliyo karibu kuhusu shughuli yoyote inayotiliwa shaka inayolenga kuweka upya unga wa mahindi kwenye kifungashio kipya. Mawasiliano ya kudumu yanadumishwa na mamlaka za Zambia ili kusiwe na mfanyabiashara mpotovu anayetumia eneo lake kwa ajili ya shughuli za upakiaji wa mabadiliko.
Wasafiri kati ya mji wa Goma katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mji wa Kampala nchini Uganda wana maulizo kuhusu asili ya malipo ya shilingi 20,000 thamani ya dola za Kimarekani 7 kunako kituo cha uhamishaji cha Cyanika nchini Uganda sawa visa. Ni japokuwa nchi hizo mbili tayari zilisikilizana kuhusu kuvunjwa kwa haki ya kuingia ajili ya kuruhusu mwenendo huru wa wananchi. Siku chache mbele ya mwanzo wa masomo, walimu wa mtaa wa Kungu Kusini Ubangi wanapaza sauti. Baada ya mkutano wao mkuu wa siku ya pili, wanalazimisha malipo ya masalio ya mishahara ya miezi miwili. Hata hivyo, kutokana na ugonjwa wa monkeypox, walimu wa Kungu wanaomba mwanzo wa masomo usukumwe nyuma mwezi moja, ni kwa kuruhusu mashule yatengeneze masharti ya afya na kuepuka watoto wasiambukizwe. Hii ni Radio Okapi na watangazia kutoka mji mkuu wa Kinshasa, na walika sasa kufuata kipindi cha pili cha matangazo yetu kilichotayarishwa na Jean Kasami na Mark Marofimbo. Mwalikwa wetu ni Lungele Itebo, kiongozi wa shirika la raia la mtaa wa Mwenga katika jimbo la Kivu ya Kusini. Anasema kuhusu vizuizi vya malipo na vinyume vyake katika eneo hilo. Aliojiwa mjini Bukavu na Jean Kasami.
Bwana Lungele Itebo, jambo. Wewe ni kiongozi wa shirika la raia katika mtaa wa Mwenga. Kibarua hiki ambacho nyinyi wenye shirika la raia la mahali mnaandikia waziri jimboni wa mambo ya ndani na usalama kina maanisha nini?
Kibarua chetu kina husu kulingana na barua ya mheshimiwa mwaziri wa jimbo wa mambo ya ndani usalama ya tariki 14 mwezi wa 8 mwaka huu tunao, anaoandikia wa administrateur wote wa territoire wa Sud Kivu kukataza kutoa pesa kwenye mabariere za mubarabara na nafasi zingine.
Kinachowakera nyinyi kama vile shirika la raia ni kipi?
Kuona kama mpaka sasa ile maamuzi ya mheshimiwa mwaziri wa mambo ya ndani wa jimbo aliyopana kulingana na shauri la mawaziri wa jimbo Uliofanyika tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu pa Shabunda. Kwanza kwetu sisi kama vile shirika la raia Force Vive tunafurahi na jambo lile, kwa maana hapa kwetu Mwenga tangu 2009 mpaka sasa wakaaji wa teritwari ya Mwenga wanabebeshwa mzigo ya kutoa mali pa nafasi ambapo astahili. Watu wanalipa njia kama vile wako wanavuka dwane, na ile yote ni malalamiko na ni mzigo ambao serikali inaona ya kwamba watu wa serikali ambao wanafanya vitendo kama na vile wakatazwe, na mwenye atapinga ile ile serikali na ndio itamhukumu.
Na ni wanani wanaweka vile vizuizi vya kulipisha wapita njia pesa?
Mtaa wetu wa Mwenga FARDC 3306 regiment inakuwa na vyumba 15 vya ulinzi wa usalama, na vile vyumba 15 vya ulinzi wa usalama, nafasi 15 ya ulinzi wa usalama, na njoo huko tena wanatia zile bariere ambazo wanalipisha kwa watu makuta kwa kupita. Kuna mabariere zenye zinakuwaka pale mchana yote, na kila wakupita analipa, na hata ng'ombe, mbuzi, kondoo naye nalipisha pale. Ile yote ni kinyume na usalama. Na kuna zile mabariere zenye ziko barabara na kwa zenye ziko kwenye manjia za kuunganisha mijini mbili, na tunaomba kwa FARDC pamoja na PCR kufanya kazi yao sawa na gisi na stahili, kusudi watofautishe na wajangili ambao hawakufundishwa na hawako kwa faida ya raia.
Zile barieri zinapatikana wapi na wapi?
Zile mabariere ziko za kutosha na hesabu ya nusu ya kwazo ndiyo ikwenye mutoni Kadubo, Lubiala, Elila, Mubale, Kabeba, Ngombe na Mizulo, Kalambi, Kumtoni, Ulindi, Matebo, Kamasanyi, Tukenga, Mambalu, Kamikile, Butwa, Nyabongo. Ile yote watu wanalipa kwa kupita, na inasababisha bei ya bitu kwetu kupanda. Wale wanaitwa wapesere wanakuwa na ile tunaita vyumba ama ofisi kenda ya uchunguzi wa vikaratasi vya serikali kwa gari moto, na namna ya kuendelesha, namna ya kuongoza watembeza magari pikipiki kwenye barabara. Na zile ofisi kenda ni zile ambazo zimebadilisha kuwa mabariere za kulipisha. Wanalipisha 1000 francs kwa kila motare kama vile raporo ya siku, 2000 francs kwa kila taksi kama raporo ya siku, 3000 francs kwa bisi na 5000 francs kwa gari kubwa, bila ya kuhesabu ile ingine bitu yote wanasemaka ya kulomba njia ziko na zinajulikana nafasi kwenye ziko: Kasika, Kalole, Mwenga, Buziba, Kitutu, Kangubanguba, Kitutu, Elila, Mapale, Kilunga na kuendelea. Wazalendo nao wanakuwa na bariere tatu katika mtaa wa Mwenga, kumwe iko Nyabalume, mwingine iko Kitutu Regeza na
Pabeni watu wanashutumu utumivu wa watoto katika makazi ya usafirishaji mjini kupitia baiskeli ya magurudumu matatu iliyoandaliwa na Mark Marofimbo.
Mapikipiki zile za gurudumu tatu zyaonekana nyingi mjini Beni zikitolewa na kampuni Casgold kwa vijana ili wajitegemee. Nao pia wakati hii ya likizo wawapokea watoto wenye umri wa miaka 13 hadi 17 hivi kwa kuwasaidia kazini. Ila ni kweli mashutumu zinazobebesha kwao kuhusu kutembeza pikipiki zile, kuvuta bangi na hasa kulevya. David Mwerevia ana umri wa miaka 15, tulikutana naye na alisema
Hatuna tembeza. Sie tunabombea kanju. Tunatumikaka de 7h mpaka 18h. Batulipase lo makursi yemu napiga. Na mimi nilipenda tu nijuzie nani ba vitu vyangu vya masomo. Unapaswa kama watu banavutaka lakini si hapana. Masomo naanja, si hakuna mwa tena kubapatia kuba place juu masomo meanja.
watoto hawatumikishwi ila wanaongozwa kazini, alisema Moise Kavudite, kiongozi wa watembeza pikipiki ya gurudumu tatu mjini Beni.
Pale bebi unasema iko mamirimiri tu, tunatumikisha watu wiko wazima na biko na makarte d'electeur. Pale batoto iko saba aide yetu kusaidiana kukazi mea batembezaki. Unajua triporteur aweze nayo mkurse wewe peke kifo kona aide kwa kukusaidia. Anafika ku parking 7h, inafika Plus tard 16h basharudia kunyumba. Biko hapa juu tuko wakati ya vacances, mesa masomo taanja banarudia kwa masomo. Course tunaendaka mwayo selo boss matukamata ku parking. Kuko course nyingine ya 12,000, ile ya 12,000 unatosha calcul ya boss 9000 francs, 3000 francs inaenda kubombaje. Unajua nyumba yenye ulalaka ama yake kuna vuya. Batu biko nasema sema baya hiyo ya realite yeko mkazi. Unajua kazi yenye utumikake au wake kukuna toka mwangaza ya mzuri. Bakio baone realite, me hakuna jambo kusema mtoto kama vitu gani, hapana.
Hata hivyo, wasimamizi wa pahali pa kuwafundisha watoto kazi ya mikono hawaonee mabaya yote shughuli hii, ila ni kuwatayarisha watoto kwa maisha yao ya kesho na kuwaepusha kuzagazaga mjini, alisema Amani Kabuya Makasi, mzazi na mfundi wa kutengeneza pikipiki.
Tuko na encadrer batoto mu vacances parce que biko depuis mu ma parcelle vagabond directement tunakamata batoto juu va maintenir technique juu kesho kute tamsaidiaka na après pale masomo seta anja directement banaenda ku masomo parce que biko natafuta de quoi vivre, biko natafuta maisha yenyewe itabasaidiaka kesho. Wale biko nasema tu natumikisha batoto ba kidogo kidogo, tunabambia basi batoto mzazi ndio anamletea kukazi sasa, mkie mtoto huyu olia kutembea tembea mu quartier bure hivi, au moins akona shinda fasi bwana nyie ju akamate kidogo yeta msaidia maisha. Après cela masomo hapa directement kuna tafuta anje asa masomo itaanja, si après masomo itaendelea tena, atakuwa nakuya après tena masomo.
Beni.